Ambalo mimi limekuwa ni kero moyoni mwangu, nimeshindwa nilisemee wapi, lakini leo kwa vile viongozi mpo, ninaomba nilisemee kwa sababu tayari limeshakuwa nje ya uwezo wa wananchi. Ni ndani ya kitongoji hiki, kitongoji chetu cha Mkihahe, tulivamiwa na wanyama wanaoitwa ngedere. Kwenye kitongoji hiki kuna ngedere zaidi ya 200. Ukipanda karanga hauvuni, ukipanda maharage wanafagia, ukipanda mahindi wanafagia. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa serikali kulifuatilia hilo, tulikuwa tunaomba na lenyewe tuje tusaidiwe. Asanteni sana.
Inawezekana hizo ngedere zinazaliana sana, zimetoka sasa Jululigwa, zimeamua huko au Jululigwa washazipiga zimehamia Ibuga. Siku na nyewe mkizipiga mtashangaa zimevuka mto ziko ng'ambo huko. Au ziwekeeni madaraja ziende ng'ambo huko. Eti kule mtasikia zote zimeliwa kule. Ili bwana nimelichukua, tutawapa watu wa mifugo wa wilayani ili waone hili tatizo, sawa? Kwa sababu hamna changamoto isiyoisha. Ndani ya wilaya yetu kuna diwani mmoja wa Kasulu alikuwa kila siku akija kwenye baraza la madiwani, ye anasema tembo tu. Tembo wamevuruga mashamba, wananchi wangu wanavunja mavyoo huko sijui nini. Ye mpaka mwisho naye tukamuita tembo sasa. Tukimwona tu naye ni tembo. Kwa sababu kila baraza lazima aongee kero ya tembo. Sasa hili nakuahidi, sawa, nitalifikisha kule. Na kwenye baraza ikiwezekana nitaliongelea ili wataalamu wa wilaya waje Jululigwa na hapa Ibuga, kwa sababu ngedere naona sasa zinapiga huku, baada ya wiki zinahamia Jululigwa. Hii changamoto hapa ngedere watatusumbua sana, si ndio? Kwa hiyo wataalamu wao watajua, aidha wanawakamata watawatafutia pori, watajua wao.